Jambo la kitaifa kidogo ambalo limefanywa na watu wa WCF kwa wafanyakazi ambao wako kazini. Waajiri wanashauriwa kuwalipia michango WCF ili ikitokea amepata ajali kazini, basi aendelee kupata mshahara ule ule na aendelee kuishi maisha yale yale. Sasa WCF wamemsafirisha mwanamama jasiri Halima ambaye alikuwa dereva la Superfeo. Alipata ajali bahati mbaya akakatika mkono, lakini mpaka sasa hivi wanaendelea kumlipa maisha yake yote na anang'aa, na wamemtengenezea kiungo bandia. Ukimwona hapa huwezi kudhani kwamba mkono umekatika.
Mimi ni muhanga wa basi la Superfeo nikiwa kama dereva wa Superfeo. Nilikuwa nikitokea Songea kuelekea Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya kijiji cha Ulia nikapata ajali na kukatika kiungo changu cha mkono wa kulia. Nikiwa hospitali nikaanza kuhudumiwa na WCF. Pia baada ya hapo nilivyotoka na kupata matibabu ya kutosha, nikaahidiwa kuwa nitapewa kiungo bandia ili kuweza kusaidia kazi zangu za nyumbani ndogo ndogo. Na ni kweli kwa baada ya muda nilivyopona jeraha langu nilifanyiwa usafiri kwenda KCMC, nikafanyiwa matibabu pale pale KCMC mazuri na nikaridhika nayo. Nikakabidhiwa kiungo cha mkono wa bandia ambao ni huu mkono, na nikapata mkono huu, na alhamdulillah unanisaidia zile shughuli zangu ndogo ndogo kumsaidia mama yangu kwa sababu kidogo mtu mzima. Kwa hiyo baada ya hapo bado WCF hawakutosheka kwangu kuniridhisha nafsi yangu. Nashukuru wakanipa malipo ambayo ya kila mwezi, na malipo haya ninapata mpaka siku ya kufa kwangu. Kwa upande wangu na upande wote ambao watu wananiona, alhamdulillah ni kitu ambacho kizuri sana, sijaona katika vitu ambavyo nilitegemea kama nitakuja kuwa na faraja, kwa maana nilikuwa na 90 za furaha, lakini ikaja na ile 10 ikanijazia, kwa maana WCF iliniweka vizuri na ikanionyesha upendo na furaha na nikarejea. Sasa hivi nikitembea mtu kama hajui hawezi kujua kama nina kiungo bandia, kwa sababu mwenyewe natembea na dunda na furaha na nguo zangu za hijab.
Lakini washukuru sana WCF kwa kufanya na kutekeleza wajibu wenu wa kumfata mgonjwa hospitalini na kujitambulisha kama sisi ni ule mfuko wa fidia ya watumishi wanaoumia kazini, na kutambua kwamba dada yetu alikuwa kazini. Ujumbe uliotoka hapa ni kwamba, na ametoa ujumbe hapa kwa waajiri wote, jiungeni na WCF kwa usalama wa wafanyakazi wetu. Wanapoumia, wanapokuwa kazini, inakuwa rahisi, wanalipwa. Na kwa kufanya hilo, mtumishi yoyote wa sekta yoyote akipata matatizo kazini alipwa na fidia yake. Na leo dada yetu anapata mafao yake kila mwezi, yanamsaidia kuendesha. Shukuru sana nilipoanza kutupa pole dada yetu kwa ajali. Ki Mwenyezi Mungu ana matakwa yake na kila mmoja amempangia jambo lake. Amini kuwa yana matakwa ya Mwenyezi Mungu, na inshallah utaishi, utatunza familia yako. WCF wapo, na kwa bahati nzuri mwajiri yule alifanya vizuri akajiunga na mfuko. Kwa hiyo wewe huna shida kama ulivyoeleza, na ni wasihi WCF muendelee ku maintain kila mwezi apate mafao yake, aweze kuendesha maisha yake.